Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mheshimiwa Askofu Dr. Maimbo Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Mheshimiwa Baba Askofu Yohanes Melio, Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya, Wahashamu maaskofu wa Dayosisi za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wahashamu maaskofu wa madhehebu mengine mliopo, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Fidon Mombeki, Katibu Mkuu wa Baraza la Makanisa Afrika, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Ernest Kadiva, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Misioni Kanda ya Afrika UEM, Mheshimiwa Mchungaji Canon Moses Matonya, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Mheshimiwa Brighton Kilewa, Katibu Mkuu wa Kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mheshimiwa Cornelia Kilian, Katibu wa LMC, Waheshimiwa makatibu wakuu wa wizara zetu mliopo, Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Judika Omari Ras katika mkoa wetu wa Tanga, Mpendwa Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju, msaidizi wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, pamoja na wasaidizi wa maaskofu wote mliopo, Mpendwa Mchungaji Godfrey Tahona Walalaze, kaimu katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, pamoja na makatibu wakuu wa dayosisi za KKKT mliopo, Mheshimiwa January Rugangika, mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya mbalimbali mliopo mahali hapa, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tanga pamoja na wabunge wote mliopo, Mheshimiwa Ikupa Harrison Mwasioge, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Lushoto, pamoja na wakurugenzi mbalimbali mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, taasisi mbalimbali zikiwemo za dini mliopo, wapendwa washarika wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa nimeandaa mengi sana ya kuzungumza siku ya leo, lakini hotuba mbalimbali zilizopita zimeeleza mengi, kwa hiyo nitaweka kwa ufupi kabisa, kwa kuwa mengi yamekwisha kuzungumzwa. Ni hakika nikitafakari ukuu wa Mungu na yale yote aliyonifanyia katika maisha yangu tangu utoto wangu hadi leo, na nikitazama umati mkubwa huu uliofika leo kwa ajili ya tendo hili kubwa, nabaki kumshangaa Mungu na kutazama ahadi zake kwangu. Na kipekee sana siku ya leo ni siku ya birthday yangu. Bwana asifiwe. Nilishangaa sana halmashauri kuu walipokuja na tarehe 9 mwezi wa 5 kwamba iwe ndio siku yangu ya kuingizwa kazini, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwangu, ambayo sitaisahau katika maisha yangu yote. Namshukuru Mungu Mwenyezi aliyenijalia neema hii na kuniita katikati ya wengi, wachungaji wengi, na kunikabidhi utume huu wa kuwa askofu wa kanisa lake alilolinunua kwa damu yake ya thamani ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Nakushukuru kwa moyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu huu na kufika kushirikiana nasi katika tendo hili kubwa la kihistoria katika dayosisi yetu. Nichukue nafasi hii basi kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kukabidhiwa wajibu huu mkubwa wa kuliongoza taifa letu katika kipindi hiki. Nimpongeze pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa nchi yetu. Lakini nikupongeze wewe Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuaminiwa tena kushika wadhifa huu wa kuwa waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi sana. Nawashukuru ninyi wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa kuniamini na kunichagua mimi kupitia mkutano mkuu ili niwe Kiongozi wenu. Nasimama hapa nikitamka kuwa nakubali na kuupokea wito huu na wajibu huu kwa unyenyekevu mkubwa. Nawashukuru kipekee mababa maaskofu wastaafu waliotumwa kipekee na uongozi wa KKKT kuja kusimamia mkutano mkuu wa diocese ambao ulileta amani ya kweli mioyoni mwa wanadiocese. Namshukuru kipekee mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Baba Askofu Dr. Frederick Shoo kwa ulezi wake mpevu kwa diocese yetu katika kipindi hiki cha mpito. Nawashukuru maaskofu wa diocese hii waliotangulia kwa kuweka misingi mbalimbali ambayo sisi tutaiendeleza ili ikampe Mungu utukufu. Nashukuru kwa moyo wa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kuwa dayosisi hii tunapita katika kipindi cha mpito kwa amani na utulivu. Nawashukuru wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki mliopo ndani hata nje ya dayosisi kwa kusimama imara na kuendelea kuiombea dayosisi yenu na kushiriki kwa jinsi mlivyoweza wakati wote wa changamoto na kuhakikisha kuwa dayosisi yetu inapata viongozi kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Na Mungu awabariki sana kwa nafasi zenu. Nawashukuru ninyi wote mliofika siku hii ya leo kushiriki katika tendo hili kubwa, kipekee maaskofu wenzangu wa KKKT katika tendo hili la kihistoria la mimi kuwekwa wakfu kuwa askofu wa tano wa dayosisi hii. Ni imani yangu kuwa kupitia kwenu wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mungu mwenyewe ndiye ameniita na kunikabidhi wajibu huu maalum ambapo ninapaswa kuwahudumia watu wote kiroho, kimwili na kiakili. Namshukuru kipekee mke wangu mpenzi Mwalimu Mary na watoto wetu Sara, Joseph na Jackson kwa kuniombea na kunitia moyo katika kuipokea huduma hii. Nawashukuru wazazi wangu, marehemu baba yangu Mzee Joseph Mbilu ambaye aliaga dunia siku 37 kabla ya mimi kuchaguliwa kuwa askofu. Namshukuru mama yangu mzazi Felista Mbilu ambaye pamoja na baba kwa pamoja walinilea katika makuzi ya kiroho tangu utoto hadi leo. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na sisi sote, natambua kuwa uaskofu ni wito wa kitume wa kuwahudumia watu na kuwahubiria neno la Mungu na kuwaelekeza njia ipasayo wakaurithi uzima wa milele. Nikijitazama nafsi yangu najiona mnyonge na kuishiwa nguvu, lakini neno la Mungu linanipa faraja kubwa pale ambapo Mungu anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Maneno haya Mungu alimwambia Musa akiwa njiani kuelekea Kanaani, akiongoza kundi la wana wa Israeli. Huu ulikuwa ni wakati ambapo Musa amekata tamaa, maana wana wa Israeli wameamua kutengeneza miungu ya dhahabu. Na Musa akamwambia Mungu, sasa nimekata tamaa, naomba unipe neema yako. Mungu akamwambia, usikate tamaa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kila nikitazama dayosisi hii na watu wake na magumu yote yaliyopitia na madeni yote na machungu yote, najikuta kusimama kama Musa nikimlilia Mungu anionyeshe nipate kujua njia na jinsi ya kuwaongoza watu hawa. Ndipo sauti ya Mungu inasikika masikioni mwangu ikisema, Msafiri, usiogope, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe sana. Kwa nguvu ya maneno haya sina mashaka Naamini Mungu aliyeniita atanitia nguvu niweze kwenda mbele ya wana wa dayosisi hii na kuwaongoza. Naomba kwa ufupi kabisa nitaje vipaumbele vyetu vichache katika dayosisi hii katika wakati huu. Vingi vimeshatajwa. Ukiangalia swala la uchumi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maeneo yetu, hasa kiwanda chetu cha chai pale Mponde na mashamba yale, nisirudie maneno yale yaliyosemwa na wenzangu. Lakini jambo letu tunaloanza nalo, ambao ndio mradi wetu mkubwa katika dayosisi hii, ni kurudisha mioyo ya wana dayosisi ambayo imekata tamaa na kurudi nyuma. Na huu ndio mradi wetu mkubwa katika utumishi wetu. Niwaombe wachungaji wenzangu, mashemasi na wainjilisti, kila mmoja kwa nafasi yake, tumie wakati huu kuweka mipango ya muda mrefu na ya muda mfupi ili kutekeleza jambo hili. Mradi huu unahitaji watu kusimama imara katika kulihubiri neno la Mungu kwa usahihi wake. Mikutano ya kiroho na semina za neno la Mungu ziimarishwe katika sharika zote. Ni kwa njia ya mradi huu ndipo watu wataiona raha wanaopewa na Mungu wao. Tunaposimamia mafundisho sahihi ya neno la Mungu katika pembe zote za dayosisi hii, watu wa Mungu waondokane na mafundisho potofu ya siku hizi ambayo kwa sehemu kubwa yanawapotosha vijana wengi na kuwajengea roho ya mashaka na uvivu. Mafundisho potofu tulisoma katika clips katika miaka iliyopita, na katika kipindi hiki naziona tena zinatokea mafundisho yanayoingia, na Wakristo wamekuwa na mtindo huo, kila mafundisho mapya ndio wanayoyapokea na kuyakubali. Kuna ile kanisa lililoanza kwamba wao ukiingia kanisani unachapwa viboko vitatu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, alafu ndio unaingia ibadani. Nashangaa sana watu na akili timamu, lakini wanafuata mafundisho hayo na wanachapwa viboko huku anaumia, lakini anaingia kwa sababu anapenda kurithi uzima wa milele. Tutasimamia mafundisho sahihi katika dayosisi yetu. Watu wanaambiwa ukiwa na kitambaa chenye picha ya nabii mfukoni mwako utapata utajiri mkubwa bila kufanya kazi. Na huu umejengea watu wengi kuwa wavivu sana, kwamba akiwa na hicho kitambaa mfukoni kina picha ya nabii, tena wakaongezewa hapo uwe na mafuta ya huyo nabii aliyokuuzia na maji na chumvi. Ukiwa na hivyo vitu vitatu utafikiri mtu anakwenda kuunga mboga. Lakini hivyo ndivyo anavyoviona kwamba hivyo vinamwezesha sana katika kupata utajiri. Na hivyo vijana wengi wamekuwa wavivu katika jamii yetu. Tutaleta mafundisho imara ili watu wa mkoa huu basi wawekeze katika kulima kilimo cha kisasa, kufanya biashara kisasa na kutafuta hata soko la nje, sio kutegemea vitambaa na chumvi na maji ambayo mwisho wake kwa kweli na vinawatajirisha wale wanaoviuza zaidi kuliko wale waliouziwa. Tutafufua na kuendeleza huduma za diakonia katika dayosisi yetu. Kama unavyoona tunazo vituo vya diakonia, shule ya watoto kituo cha watoto yatima, shule ya wasioona kule Lutindi, kituo cha wagonjwa wa akili na vituo vingine. Tutaviendeleza vituo hivi. Lakini katika huduma za elimu tutashiriki na tunaendelea kushiriki katika kumletea Mtanzania elimu bora, elimu kwa Watanzania, ili iweze kuwafikia watu elimu iliyo nzuri kwa kuimarisha shule zetu na vyuo vyetu. Lakini ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, tutafufua na kuzikuza kazi za kiwanda cha uchapishaji cha Vuga Press, kituo cha Usambara Technology Center kilichoko Magamba. Tutakuza uzalishaji pia katika shamba la Irente kuzalisha jibini na mazao ya maziwa katika shamba lile. Japo ombi hili limeletwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako, niseme kwamba sisi wanadayosisi kama sehemu ya wana mkoa wa Tanga tumekuwa na changamoto kubwa na tuna mchango mkubwa wa elimu kwa kupitia chuo kikuu cha SEKOMU ambacho kimetoa walimu mbalimbali wenye sifa za kuwahudumia hasa walemavu, watu wenye shida ya ulemavu katika mkazo wake wa elimu maalum. Tumekumbwa na changamoto nyingi, hivyo tukajikuta kwenye madeni makubwa na hivyo kupelekea kuzuiliwa udahili tangu mwaka 2017-18. Tunaiomba serikali yako ituwekee wepesi ili chuo hiki kiweze kufunguliwa. Na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushughulikia changamoto zilizopo, ikiwa ni pamoja na kulipa madeni yaliyokikabili chuo hiki. Kwa sasa tumeshakubaliana na kuweka utaratibu na wale wanaotudai jinsi ya kulipa madeni hayo. Kufungwa kwa chuo hiki hakuleti unafuu katika harakati za kulipa madeni haya, bali kuzidisha ugumu na kuendeleza kuyalipa. Chuo hiki kimekuwa chachu ya maendeleo kwa wanalushoto, mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla. Hivyo kufunguliwa kwake kutaleta unafuu wa maisha kwa jamii na kuchochea maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla. Nimalize kuendelea kuahidi kuwa dayosisi yetu itaendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo na kipekee kudumisha amani. Na neno la Mungu litatuongoza katika kipindi hiki kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Sasa wanadayosisi hii ni watu wa raha, watu wanaopenda raha, na raha mojawapo ni uimbaji, uimbaji wa muziki. Sasa niombe tarumbeta kwa ufupi kabisa, tuwape raha wageni wetu katika siku hii kwa kifupi kabisa. Naomba tarumbeta pale mlipo kwa sehemu hiyo kwa ufupi kabisa. Tunapiga wanaita mgudulo wa Kisambaa, naomba tushirikiane.